Wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Imamuna Ali karamallahu wajha sema kafa bil ilmi sharafan an yadda'iyahu man la yuhsinuhu wa yafrahu idha nusiba ilayhi wa kafa bil jahli dha'atan an yatabarra minhu man huwa fihi wa yaghdhabu idha nusiba ilayhi. Katika neno hili la Sayyidina Ali ibn Abi Talib asema yatosha elimu kuwa ni sharafu, ni kitu kitukufu na ni kitu chema. An yadaiyahu man la yuhsinuhu, kudai kuwa ana elimu hata kwa mtu asiyejua vizuri ile elimu, ajua hajakuwa mzuri katika elimu, lakini afurahi na kujiweka kwa yeye mavazi la wanazuoni, ajiweka kwa maweko wa shekhe, sababu elimu jambo zuri, au raha kujipamba, ni shekhe, mwanachuoni, ni mwalimu, ni mtu msomi, na afurahi watu kwamba wewe mwanachuoni, wewe ni shekhe, wewe ni msomi, afurahi nani akinasibishwa na ile elimu. Satosha ni utukufu kuwa ni sifa nzuri kwa kila mtu ataka kusifiwa na sifa ya elimu, na yatosha kwa ule ujinga, kafaa bijahli dhaata, yatosha kwa ule ujinga ni kitu cha chini na ni kitu ambacho kwamba hakina thamani. Ayatabara minhu man huwa fihi, ni akataa ujinga mtu ambaye kwamba uko ndani ya ujinga. Hata mtu kama hajasoma kabisa, hajaingia madrasa kabisa, hata Qur'ani hawezi kusoma, hata elimu yake inamshinda, lakini ukimwambia wewe ni jahili umemtukana, ukimwambia ni jahili wewe umemtusi. Hata usimwambie mbele za watu, mwambie na wewe naye madrasani yako fanya bidii usome, wewe mjinga, hujasoma wewe. Atakuona vipi? Ah, unaona bwana mtukana, anaita mimi mjinga huyu. Mjinga ni wewe, kwa sababu ule ujinga ni kitu kibaya, hata kunasibishwa na jambo baya. Ni kama mtu anapoambiwa fulani mtu mwema, mtu swaleh, mtu akuswali huyu, mtu akuamka usiku, hata kama huamki usiku unajisikia usikia raha. Na mtu ambaye kwamba ni mlevi na aonekana kuwa ni mlevi na aonekana akipita akikojoa na akianguka anguka, lakini ule ulevi ukimtoka kwamba ni mlevi, fanya nini? Akasirika. Basi na elimu na ujinga nao uko hivyo hivyo. Ile elimu hata kama huna elimu, ukiambiwa una elimu asikia raha. Na ujinga hata kama una ujinga, ukiambiwa ni mjinga na unao ule ujinga, ukiambiwa ni mjinga utakasirika. Basi yatosha, hiyo ndio utukufu wa elimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salama.
Nimeharibu samani mpangilio kidogo, kuna kitu kimenigusa kidogo, nimeona nizungumze.
Takbir! Takbir! Takbir!
Hii nasaha kwenu vijana wangu, wengine umri wa mtoto wangu, wengine umri wa ndugu zangu, shanifahamu. Hakuna elimu ambayo utakayoipata itakayokujenga vizuri kama elimu ambayo utakaisoma katika mazingira magumu. Amini ninachokwambia kwa sababu mimi nimesoma Algeria. Nikiangalia mazingira yenu kuna harufu harufu fulani imeninusa puani hivi, nikasema niwape hizi nasaha za bure. Kuna msemo anasema lan tablugha almajida hatta tal'aqa as-sabira, huwezi ukafikia almajid ha? Mpaka sabira ni tunda moja chungu sana. Na kingine anasema waman yatahayyab su'ud aljibali ya'ish abada ad-dahri baina al-hufari. Waman yatahayyab su'ud aljibali yaish abada dahri baina al-hufari, yule ambaye anaogopa kupanda jabali. Unajua jabali ukipanda utapata msuli masas, utapumzika, utachoka, lakini lengo ufikie juu. Hapo kuna mambo mawili lazima ujifunze. Elimu si kitu cha kizembezembe, wote tungekuwa ni wasomi. Unapotaka kusoma lazima ujinyime na mambo mengi sana. Unapotaka kusoma lazima uwe na barnamaji maalum ya kusoma. Ndio kama hivi ambavyo nyinyi mko katika markazi, kuna muda maalum ambao mtakuwa usome, muraja, urudie masomo yako, ujinyime na vitu vya nje, uwe tofauti na wenzako. Lakini juhudi zako hizi wewe kama mwanafunzi hazitoenda bure. Kuna siku utamtafuta Ustadh Nawawi Allah inshallah mpe umri mrefu na sisi ameshaota mvi, utamtafuta kona yote mpe shukurani huyo. Kwa hivyo inshallah utumieni muda wenu vizuri. Kweli mna magumu mnayapitia, lakini biidhnihi taala hamtayapita peke yenu. Kuanzia hii leo maumivu mtayasikia nyinyi na sisi, lakini tutajitahidi kwa kile Allah alichotujalia. Hatutoe ahadi aina yoyote, lakini inshallah Allah huwa Razzaq, atawaruzuku, atawasongesha mbele. Elimu hapa mtaipata, na markazi nimezungumza na al-akh Sheikh Jamal kanieleza ndoto anayotaka kuiona katika hili eneo, basi tubashirie kheri inshallah na mambo yote yatakaa vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'du, baada ya kusikia mazuri machache ambayo mpaka amempa hamasa ndugu yangu, kipenzi changu, rafiki yangu Sheikh Sultan, imebidi ainuke, yasema ni kuharibu nidhamu, ni kutengeza nidhamu, na hii ndio inavyotakana, ndio ikhlasi. Ikhlasi mfano wake ni hunu, yani ametuhamasisha na ametupa maneno madogo, lakini maneno kwa kwamba yana faida. Hizi khutba huwa ni messages, ni ujumbe, ni risala. Kwa maneno kidogo, lakini yana faida, haswa nyinyi wanafunzi zaidi mataka mpate mawaidha, mpate darsa, mfundishwe suluku. Unajua mwanafunzi si kumsomesha tu, kusomesha tu hakuna maana ikiwa hafundishi suluku, hafundishi adabu. Nyinyi alhamdulillah tusikia wingi naona toka Morogoro, ndio wingi naona toka hapo. Nafikiri labda nusu yake za kutoka hapo, wengine Tanga, toka wapi wapi. Na fikirieni ile mlotokea na mlojilia, mmetoka mbali kwa sababu ya kuja kusoma, na mmekuja kwa ndugu yetu kipenzi chetu Imamu Nawawi ambaye yuko hapa, ambaye inshallah tutarajia naye atakuwa Imamu Nawawi naye inshallah, kwa sababu katika sharafu kubwa ya tasawuf na sharafu kubwa ya Imamu Shafi ni kupata Imamu Nawawi.
Allahumma amin.
Yaani na Imamu Nawawi ndo anazingatiwa katika madhhabi ya Imamu Shafi, Imamu Nawawi na Imamu Rafi'i. Rafi na Nawawi na Ramli, lakini Imamu Nawawi ni katika mkubwa na anazingatiwa pia katika elimu ya tasawuf. Yaani elimu ya tasawuf pia yeye azingatiwa ni katika viongozi. Na Imamu Nawawi hakuishi umri mrefu, alikufa miaka 45, lakini kazi aliyofanya ni kazi kubwa sana, na ametunga vitabu vyake ambao wenyewe wanazoona kwambia siri ya Imamu Nawawi ametia katika vitabu. Unajua mabwana kubwa, kila bwana mkubwa ile siri yake huiweka mahali. Abul Hasan Shadhili siri yake alipoulizwa, mbona utungi vitabu wewe Abul Hasan, wewe mbona utungi vitabu? Anasema taalifi ashabi, anasema vitabu vangu ni wanafunzi wangu, wanafunzi ndio vitabu. Mimi situngi kitabu, lakini ukiwashika wanafunzi wangu basi ndio kitabu changu.
Sallu ala nabi.
Imamu Nawawi ile siri yake akaitia katika vitabu vyake, akatia katika kitabu chake ambacho ni Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin ni kitabu cha Imamu Nawawi kikubwa, ambao mwenyewe ametaja hadithi sahihi. Ni kitabu ambacho kinachozingatiwa na ni muhimu huko kwa Nawawi, Riyadhus Salihin isikosekane. Na kitabu kingine ni Al-Adhkar. Adhkar pia ni kitabu cha Imamu Nawawi ambao ni adhkari kweli, nyuradi zote, dua zote amezitia hapa. Kwa hivyo Imamu Nawawi siri yake ametia katika vitabu. Na Imamu Nawawi pia na hizbu yake, Hizbu Nawawi. Hizbu Nawawi ni hizbu kubwa sana, hata katika tarika yetu ya Baale kila siku asubuhi lazima usome Hizbu Nawawi. Na ile Hizbu Nawawi ni dua ingine imetoka kwa Imam Anas bin Malik ambaye kwamba alipewa na Mtume. Na Hizbu Nawawi ni katika hizbu muhimu sana watu waisome, maana ni kinga ya kila kitu, kinga ya sihri, kinga ya mashetani, kinga ya majini, kinga ya hasadi, kinga ya jicho baya, kinga ya kila balaa. Yani balaa zote ukipambana na Hizbu Nawawi, basi hapo zile balaa zenyewe zakoma kwa sababu Hizbu Nawawi. Kwa sababu yeye mwenyewe Imam Nawawi alikuwa ni mchaji Mungu. Yeye Imam Nawawi ilikuwa ni walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Yeye Imam Nawawi ni katika watu walitolea, na yeye ndio mmoja aliyotunga sherehe ya Sahih Muslim. Na kuna sherehe iliyoongoza kama sherehe aliyotunga Imam Nawawi. Kama katika Sahih Bukhari hakuna sherehe iliyoongoza kama Fathul Bari.
Tumwambia kuna sherehe Sahih Bukhari karibu 130, lakini inaongoza ni Fathul Bari. Basi na katika vitabu ambao kwamba alotunga Imam Nawawi ni sherehe ya Sahih Muslim. Na Imam Nawawi akitambulikana mpaka wenye hadithi, Al-Imam Subki ambaye kwamba ni hafidh. Al-Imam Subki ni hafidh. Ukisikia mtu ni hafidh katika hadithi, kwa ni mtu amehifadhi hadithi 100,000 ziko kwenye kichwa chake, yani azihifadhi sio hadithi tu, yani na wale waliopokea sanadan wa matnan, yani isnadi, yani 100,000 anajua kutoka kwake mpaka Mtume. Hasa angalia Imam Nawawi ni imamu wa hadithi, lakini alikuwa ni mfuasi wa Imam Shafi. Kwa sababu Imam Shafi ni mfuasi wa hadithi. Maana sio sema nitafuata Shafi, nitafuata Mtume. Wewe Shafi amemfuata nani? Mfuata Mtume. Imam Nawawi akatambulikana na Imam Subki. Imam Subki alifunga safari akasema naenda kumtembelea Imam Nawawi Dimashq. Alipofika akauliza Imam Nawawi ni wapi? Akifika akamwambia bwana, tutasikitika Imam Nawawi ashafariki, ashakufa. Ametoka tokapo, yeye ni Subki, ni hafidh, lakini anaenda kumtembelea hafidh mwenzake. Sasa Imam Nawawi ni hafidh ambapo amehifadhi hadithi laki mzima ziko katika bongo lake, hajasahau wala nani. Hadithi ni ngumu sana, waqad sana Qur'an li dhikr. Qur'an ni rahisi, lakini hadithi sababu hadithi zile na zile matni, ile hadithi yenyewe rahisi, lakini sasa wale wapokezi sasa ndio maana kutojua wale pokezi, basi utaanza kuchanganyikiwa tu, baba atafanya mtoto, mtoto atafanya baba, wa mbele utamrudisha nyuma, nyuma utampeleka mbele. Maana hakuna kitu kubwa kama nini majina. Mtu kitu majina ndio ushindwa. Ndio kuna Nabii Adam akafanya alama Adam al-asma, akamwambia Adam wa alama Adam lugha al-balagha al-asma, tena si asma tena kullaha. Maana imeonekana elimu ngumu ndio akafundishwa Adam. Maana hakuna elimu ngumu kama asma. Maana mtu kumwambia hii ni jawal, zile humo ndani niambie kuna nini na nini. Wewe mwenyewe ndani ya tumbo lako unajua kuna nini. Unajua tena hata usiniambie Kiarabu na Kiswahili tu, na hichi na hichi na hichi ujue. Hawajijua majina miti yote, miti yote kujua majina yake, miti pia kujua.
Sallu ala nabi.
Kwa Imam Nawawi ana tahdhibu lughati pia cha kueleza bara lugha hizo hizo asma ya Imam Nawawi anazo. Tahdhibu lughati kisome mambo yote utaona hapo ndani. Basi Imam Subki akienda kutembelea akaambia Imam Nawawi ashafariki, akasema si nipelekeni nyumbani kwake. Akapelekwa nyumbani kwake. Imam Subki basi alipoingia katika nyumba alitoka na mashairi. Akasema wa fi dari hadithi latifu maana ala bustin la asbu wa awi laali ana massa bihari wajhi makana massahu qadamu Nawawi.
Sallu ala nabi. Sallu ala nabi.
Asema fi dari hadithi, katika ile nyumba ya hadithi. Maana Imam Nawawi ni imamu wa hadithi. Maana kuna watu wanamswalia mtume kama watu wa hadithi, hata hadithi mpaka mswalie mtume. Hawezi kutoa hadithi bila mtume. Akitoa mtume kwa si hadithi mpaka qala sallallahu ani nabii sallallahu alaihi wasallam anu wa fi dar hadithi latifu maana, katika nyumba ya hadithi ndio kuna upole na kuna maana. Ala bustin, katika ile busati, katika ile busati ile tandiko hapo ndio mazulia haya yametoka shamba, basi katika ile busati laha asbu, yani kwa hawa mabusati mimi nayapenda ile mabusati Imam Nawawi wa awi na piga makamama ile busati ile busati lake tu.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Laali an amassa bihari wajhi, yani pengine naweza kugusa kwa hili bapa langu hili la uso, uso wangu, makana masahu qadamu Nawawi.
Subhanallah.
Asema hili bapa langu la uso nataka nende pale alipokuwa kikaa Imamu Nawawi, kwa sababu nataka nisujudu mahali alipokanyaga Imamu Nawawi. Sio aliposujudu Imamu Nawawi, wala sio alipokaa, sio jamani, ni pale alipo kwenye mguu.
Alipokanyaga na nyayo.
Alipokanyaga na nyayo.
Sallu ala nabi.
Huyo anasema si mimi, ni Imam Subki, ni hafidh huyo. Huyo ajua hadithi kushinda, ajua bid'a, ajua shirki, ajua kufuru, zote azijua.
Swala ala nabi.
Lakini anasema nataka nipate mahali makana masahu qadamu Nawawi, yani anataka ile busati ni mahali gani Imam Nawawi amekanyaga na yeye apate fanya nini, akanyage. Nataka unajua baraka sio kikari kukanyaga, ama ujue watakhidhu min maqami Ibrahima, hakuna nini pale kwa Ibrahim, maqama Ibrahim si qadamu, kuna nini alipokanyaga nyayo tena.
Alipokanyaga, alipokanyaga nyayo
Watakhidhu, tukueni haswa min maqami Ibrahima, somo kuangalia muswala Kaswalini kwenye nyayo za Nabii Ibrahim.
na muswala.
Sallu ala nabi.
Kaswalini mahali ambapo kwamba amesimama Nabii Ibrahim. Watakhidhu min maqam. Tena kukaitwa maqam, hakuitwa kanamu, maqam. Unajua maana maqam nini? Maqam ile katika Maulidi alisosimama ile. Kama Nabii Ibrahim pia alifanya maqamu. Ndio kama watakhidhu min maqami Ibrahim. Yani pale ambapo amesimama na zile nyayo. Ndio kuona nyayo za Nabii Ibrahim ziko mpaka kesho. Tena ndio katika ajabu ya mitumi, nyayo wakitembea katika mchanga hawana alama, wakitembea katika mawe hawana alama. Nyayo za mtumi akitoka hapo nje huwezi kuona, lakini akitembea kwenye jabali utaona alama zake.
Allah.
Yaani angalia ajabu ya mtume wake, nyayo, yani lile jabali lenyewe latambua nani alokanyaga yeye.
Sallu ala nabi.
Lile jabali lenyewe lajua kwa limekanyagwa na nani. Ndio sasa ikawa zile alama ziko mpaka kesho. Ukichungia utaona kuna Nabii Ibrahimu amesimama, na ikabakishwa ile athari kwa sababu ya kubakisha athari ya nani? Ya Nabii Ibrahim. Ndio ile kadama nayo. Maana ile daraja, unajua daraja ya mitumi kwetu sisi ni nyayo. Daraja ya mitumi kwetu sisi ni nyayo. Yaani zile nyayo za mtumi kwetu ndio sharafu. Ndio kuna mpaka watu katika kumpenda mtumi wana mfano wa kiatu cha mtumi. Kile kiatu cha mtumi, wajua maana ya kile kiatu cha mtumi? Kwa sababu kimekanyagwa na nyayo za mtumi. Kiatu hakina thamani, lakini vile kimekanyagwa na mtumi, nyayo za mtumi kimekanyaga kile kiatu, kile kiatu kimekuwa kina thamani. Kwa sababu binadamu uzito wake wote, siri yake yote katika maguu yake. Wajua maguu ndio kila kitu, ama unajua maguu kila kitu? Mwili mzima umechukuliwa na nini? Moyo, macho, masikio, kichwa, miguu, tumbo, kila kitu chapelekwa na nini? Miguu. Yaani miguu ndo kazi yote katika nini? Katika miguu. Ndio kuna ibada nyingine za miguu. Ama unajua ibada za miguu? Kutufa Alkaaba ni kwa nini? Hebu tufua mikono taswiri.
Sallu ala nabi.
Safa na Marwa utembea kwa nini? Sa'i huko. Tembea kwa kichwa. Kwa nini? Miguu mage. Kusujudu mpaka sujudu nini? Ikakusujudu kwa miguu.
Nabii Ibrahimu alipiga miguu ndio akapatikana maji ya Zamzam.
Miguu. Alipiga miguu. Nabii Ismail, Nabii Ismail, Nabii Ayub, ukudh birijlika.
Allah.
Alipiga miguu maji afanye nyayo zake zile.
Nyayo.
Yakatoka maji Nabii Ayub, Nabii Ismail. Kwa hiyo sisi tuko katika ibada za miguu, ndio nyayo sasa hizo. Hizo ndio zitakazifuatwe. Maana nyayo ni pale ambapo kwamba mtu ambapo kwamba alokanyaga. Kwani wewe huone, angalia hoja tunaklia siku hizi watu wanapenda mchezo gani siku hizi? Mchezo gani?
Mpira.
Mpira. Mpira unachezwa nani?
Ngozi.
Unachezwa nani?
Ngozi.
Hauna kichwa.
Na miguu.
Mguu. Basi assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Inshallah Mungu atupe siri za Imam Nawawi, atupe baraka za Imam Nawawi, atupe khairi za duniani na akhira, atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana, wallahu rasuluhu alam.
Amin.
Naam.
Walezi wangu katika hii wilaya ambao niko nao, tunashirikiana nao sana kwa karibu katika matukio yote, na haswa katika eneo hili nimeshirikiana nao kwa nafasi kubwa sana kwa kila hali. Moja ni Sheikh wa wilaya, amenipa ushirikiano mkubwa sana. Sheikh wa wilaya, baadhi ya watu wengine hawamfahamu. Sheikh wa wilaya kanipa ushirikiano mkubwa na akasema inshallah kwa tu kwenye jambo la Mwenyezi Mungu hakuna kutusumbua, tutafika. Japo changamoto kila sehemu katika kheri huwa hazikosekani, na ndio dini yenyewe. Lakini mtu wa pili ni mwenyekiti wa BAKWATA wilaya, mzee wangu Mzee Juma, ni katika walezi wangu wa karibu sana ambao nashirikiana nao sana.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shirikiana nao kwa nafasi kubwa sana. Lakini mtu mwingine ni Sheikh Ramadhani Saidi Mbazi. Huyu tofali la kwanza na simenti ya kwanza ya kuweka madrasa na msikiti vyote alisimamia yeye mwenyewe.
Salamu alaykum.
Alisimamia yeye mwenyewe kwa kutoa simenti na kutoa tofali katika msikiti huu vya kwanza. Lakini pia vyakula vya kwanza kuliwa na wanafunzi hao ni yeye ndo anatudhamini chakula katika madrasa. Lakini mtu mwingine wa pili ni mwalimu mwenzangu ambaye tuko naye pia msikiti mkubwa, Ustadhi Jibril. Tuko Naye kwa karibu sana, tunashirikiana naye kwa kila hali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashirikiana naye sana katika kila hali zote katika madarasa yetu. Mtu mwingine Ustadhi Juma yuko wapi? Ustadhi Juma Ayubu, pia niko naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niko naye kwa karibu sana katika kuhakikisha vijana hawa tunakwenda nao vizuri. Lakini katika wote hawa ambaye niko naye yani bega kwa bega katika kila jambo, kila gumu, kila hatua, furaha yangu anaijua, nikiwa nimelala njaa na hao vijana anajua, ikiwa tumekula anafahamu, ni Sheikh Jamal. Kwa kweli huyu kiupekee kabisa.
بارك الله فيك.
Majengo haya sasa hivi yalipojengwa kulitokea hali kidogo sintofahamu, yakawa yamepigwa X kwa maana yavunjwe yote. Lakini kwa upekee kabisa Sheikh Jamali amepita katika ofisi za serikali zote kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda na hakuna hitilafu yoyote inayotokea. Kwa hiyo anafahamu kabisa tumelalaje, tumekulaje, anafahamu Sheikh Jamali. Kwa hiyo kwa upekee kabisa nikuombea katika dua zako, usimsahau sana, hasa katika mji wetu tunamtegemea sana kwa kila hali. Ni mtu anayejitoa sana katika dini. Wengine tunajitoa, lakini yeye ametuzidi.
Mashaallah.
Hata Umar alisema nikishindana na wewe Abubakar umenishinda katika kheri. Kwa hiyo naye ametushinda katika kheri. Kwa hivyo inshallah katika hali. Kwa hiyo inshallah Saidi, sisi tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kubwa kutuombea dua inshallah.
Inshallah. Basi tia dua. Tupatikane tena milioni 5 nyingine. Riziki ifunguke.
Nyingi basi inshallah. Basi tule Fatiha.
نية الفتوح والمنوح وصلاح الجسد والروح وتوبة النصوح والرزق الواسع والعلم النافع والسعي المشكور، بناية أن الله يجملنا بالعافية والسلامة ويوفقنا بالتقوى والاستقامة ويعيذنا من بات ندامة وتويجنا بالظفر والكرامة. وعلى هذه النية وكل الصالحة نواه عبادك الصالحون وعلى ما في التوية وعلى سر الإمام النووي وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahmal masakin farrij ala al-muslimin.
Amin. Amin.
Allahumma nas'aluka an tanfa'ana bi barakati Imam Nawawi bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi nafahatihi. Allahumma jammilna bil afiyati was salam wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa idna min mujibati an-nadama innaka as-sami'u qarib mujibu da'wat. Allahumma nas'aluka fi hadhihi as-sa'a wa fi hadha al-yawm wa fi hadhihi al-masjid al-mubarak an taj'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa an taj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'ayyadan ma'suma. Allahumma la taj'al fina wala minna wala fi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wala mahruma. Allahumma ij'al lana ziyarata baitika al-karim waj'al lana ziyarata qabri rasulika sallallahu alaihi wasallam innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma bihaqi Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina.
Allahumma bihaqi Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma bihaqi Muhammad wa ali Muhammad. Sahil bina fi hadha al-makan وافتح عقول الطلاب fi hadha al-makan innaka ala kulli shay'in qadir.
صلى الله على سيدنا محمد.